Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, jambo ambalo linatarajiwa kuweza kutokea kwa siku ya leo ni maandamano ambayo yameratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maandamano ya maombolezo ya haki na amani ambayo yanatarajiwa kufanyika yenye lengo la kupinga vikali matukio ya utekaji, lakini pia mauaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa kupitia nchi ya Tanzania kwa siku za hivi karibuni. Sasa tunafahamu kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakitanabaishwa kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa siku ya leo ikiwa ndo siku ambayo maandamano hayo yamepangwa kuweza kufanyika, kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza, ikiwamo taarifa kuhusiana na jeshi la polisi kuzingira nyumba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, huku ulinzi ukiwa ni mkali kupitia maeneo ya nyumbani kwa Tundu Lissu. Lakini kwa taarifa ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshare kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanadai kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amekamatwa na jeshi la polisi na inazungumzwa kwamba wamemchukua nyumbani kwake na wameondoka naye. Mpaka sasa hivi bado hajapata taarifa rasmi ni kituo gani ambacho Tundu Lissu amepelekwa ama ni wapi ambapo amepelekwa. Lakini jambo kubwa ni hilo hapo ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia peji zake za mitandao ya kijamii wamekuwa wakiripoti kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa sasa hivi hapa. Lakini pia kupitia chama hichi hapa, kupitia ukurasa rasmi wa chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna taarifa ambayo pia inaonyesha jeshi la polisi limemzuia Daktari Lilian Mtei, mke wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, akiwa anatoka nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini pia utaona kwa upande wa mke wa mwenyekiti Freeman Mbowe, Lilian Mtei, naye pia jeshi la polisi limeweza kumzuia akiwa anatoka nyumbani kwake. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinazungumza kwamba jeshi la polisi tangu jana mpaka hii leo wamekuwa wakizingira nyumbani kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, la huku pia wakitazama kwa wale ambao wanasogelea kupitia maeneo yale pale, yani kwa mtu yote ambaye anakuwa anasogelea maeneo yale pale, ushikiliwa na kuulizwa kwamba anakwenda kufanya nini ama kuna kitu gani ambacho kinampeleka maeneo yale pale. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanasema kwamba tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23 mwaka 2024, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Watumiaji wote wa barabara hiyo wanasimamishwa na kukaguliwa, wakiulizwa kama wanaenda kwenye maandamano ama kitu gani. Bana, mambo yamekuwa ya moto sana sasa hivi hapa, lakini pia update mbalimbali zinaendelea kujitokeza. Lakini kama leo umekatakata mitaa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, utakutana na ulinzi mkali kutoka kwa jeshi la polisi ambao umewekwa. Ukipita kupitia daraja la Kijazi pale utakutana na jinsi ambavyo ulinzi umeweza kuimarishwa kwa asilimia kubwa. Maeneo ya Tabata kule, viunga vya Tabata Reli, Aroma, lakini pia kuelekea Tabata Segerea, utaona jinsi gani ambavyo jeshi la polisi limejiza titi kuhakikisha kwamba hali inakuwa sawa bin sawia. Bana, mimi Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel tukusogezee yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.